Niseme tu mimi kama mbunge na wabunge wenzetu, na mimi nafikiri spika ameshaelekeza na sisi bunge zima mwezi ujao tunapokuwa tumerudi bungeni tutapiga chanjo. Nafikiri cha msingi sana kuzingatia. Mimi nataka nishauri kabisa, ugonjwa wa corona upo na ugonjwa unaua. Sasa mkitaka kujua mfano, angalieni wazee wangapi mashuhuri sisi hapa Sumbawanga tumewapoteza. Sasa ukiangalia hivyo nenda mikoa mingine utakuta hivyo wazee wengi wameweza kupotea. Sasa chanjo imepatikana, tujitokeze tukapige chanjo. Mimi kwa kweli naomba nichukue kwanza nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini la pili kuipongeza serikali yetu kwa kutuletea chanjo. Kwa kweli imezingatia sana jambo la msingi, hususan swala la afya na ugonjwa ambao umetuzunguka. Kwa mimi kama mwananchi na kama mbunge wa jimbo la Sumbawanga mjini, leo hii nimepata chanjo rasmi. Naomba sana nishukuru serikali kwa kuweza kutujali katika hilo. Cha msingi ni kuwasisitiza sana wananchi wakubaliane na kupiga chanjo. Chanjo haina madhara yoyote. Chanjo tumezaliwa nazo. Chanjo nyingi tumepiga, hatujaona tatizo lolote. Sasa hizi propaganda nyingine ambazo ziko mitaani, ziko kwenye mitandao, sifikiri kama ni sawa, isipokuwa ni shauri tu wananchi wajitokeze kwa wingi ili waweze kupata chanjo ambayo imepatikana leo.
Na wazee tumechanjwa kwa furaha kabisa kabisa, na hii tunafikiri chanjo itakuwa imetuongezea siku za kuishi. Wazee sisi tunaiomba serikali kwamba kwa chanjo hii iliyoletwa katika mkoa wetu wa Rukwa 20,000, tunafikiri chanjo hii inaweza ikaisha kwa siku chache zijazo, zisije ikapita muda mrefu bila kuingiza chanjo nyingine kwa watu wengine waliosalia. Tunaomba chanjo hii itakapomalizika nyingine ziingie haraka, kwa sababu watu wengi wengi sana wana hamu ya kupata chanjo. Tunaomba serikali isisinzie kuleta chanjo nyingine na usipite muda katika chanjo nyingine itakayokuja. Dozi 20,000 tunaishukuru serikali kweli, lakini tunaona ni kidogo, na hapa yuko mbunge wetu vile vile aende aimize kadri tutakapomaliza chanjo hii, chanjo nyingine ingie, ili kuwawezesha watu wengi wengi zaidi kuingia katika matumaini ya kupata chanjo hii ya COVID.